Kuna vitu vikuu viwili ambavyo vinavyowafanya wanadamu wanahisi Mungu hayupo, amewaacha. Jambo la kwanza, pesa. Jambo la pili, mahusiano. Mahusiano yanawafanya watu wanajiua. Mtu anajiwekea kamba shingoni, anakufa kwa sababu amependa mtu, baadaye akaja kugundua ni kenge. Ukimweleza sasa hivi kwamba wanaume ni wazuri, anakwambia we, wanaume wazuri, wanaume si watu wazuri, wanaume wabaya. Ukweli ni kwamba wanaume ni wazuri, ila tatizo wewe ulikutana na bomu. Sasa leo nataka nikufundishe namna nzuri ya kuponya moyo unapokuwa kwenye mahusiano. Amen. Kwanza kabisa, hakuna mwanaume malaika. Nimesemaje jamani? Hakuna mwanaume malaika. Moja. Pili, hakuna mwanamke malaika. Mwanaume akikuoa akawa mkamilifu 100%, huyo sio mwanaume, mkimbie haraka. Anawezekana akawa Mungu, kwa sababu ni Mungu peke yake ambaye ni mkamilifu. Kila mwanaume utakayekutana naye huku duniani, hata mimi hapa, nina mapungufu. Kwa nini? Kwa sababu ni binadamu. Sema binadamu. Amevaa mwili wa nyama. Kila mtu unayemuona hapa duniani ameumbwa katika hali ya ustahimilivu, yeye na mtu na mwenzake. Lakini kuna kiumbe mmoja anaitwa Lucifer, anaitwa Shetani. Sema Shetani. Shetani anapiga maeneo makuu mawili kwenye maisha ya mwanadamu wa kawaida. Eneo la kwanza anapiga mahusiano, eneo la pili anapiga uchumi. Na ili apige mahusiano, jambo la kwanza anashambulia moyo wa mtu. Hizo ndizo senta huwa anapenda kukaa. Na Mungu anapenda kukaa kwenye maeneo makuu mawili. Anapenda kutumia moyo, anapenda kutumia kinywa cha mtu. Kuna mtu anasema, Baba, katika jina la Yesu ninaomba unisaidie. Baba, mume wangu tunagombana, ndoa haina amani. Baba, Baba simama, Baba jidhihirishe, Baba, Baba onekana, Baba, Baba. Lakini tabia yake, ukweli ni kwamba tabia aliyo nayo haikidhi kuishi na mwanaume, haikidhi kuishi na mwanamke. Kuna baadhi ya wanaume ni wazuri wa kutafuta pesa, lakini kutunza hawezi. Ukiumwa hana muda wa kukwambia pole, lakini ni mzuri wa kutafuta pesa. Ukiingia kwenye Biblia, Biblia inamuita mwanaume ni mfalme. Mwanaume ni kiumbe ambaye yuko juu ya mwanamke kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Biblia inasema mwanamume atamtawala mwanamke. Hayo maandiko hamwezi kuyafuta hata siku moja. Msidanganyike. Mnaambiwa na watu kwamba eti mwanamke na mwanaume ni haki sawa. Hicho kitu hakipogo, wanawadanganya, wanataka kuwaua. Biblia inasema mwanaume anatawala mke. Mwanaume, ukiingia kwenye Biblia, Biblia inasema mume ni kichwa cha mke, yani mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Alafu Yesu ni kichwa cha kanisa. Maana yake kichwa cha mwanamke, maana yake ni kwamba mwanamke ni kiwiliwili, mwanaume ni kichwa. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa, akitaka kuangalia huku inabidi amuombe ruhusa mwanaume. Anataka kuangalia huku, akikataa uangalie. Wanaume wamepewa mamlaka fulani na Mungu ya ajabu, ambayo mamlaka ile kwa mwanamke asiyefundishwa ama kujua tabia za wanaume huwezi kukaa na mwanaume hata dakika moja. Mwanaume ndani yake ana kitu fulani ambacho unaweza kukaa naye akajisikia au akahisi unamdharau kwa sababu una pesa, na wakati huo humdharau. Mwanaume anapokaa na wewe akagundua una pesa nyingi au unalipwa mshahara kuliko yeye, kuna namna ambavyo utaona ameanza vita na wewe. Anahisi kama unajiona fulani. Anaweza kukuongelesha kitu kidogo akaona umechelewa kumjibu akajua kwamba unadharau, kwa sababu ya ule ubeberu ule walionao. Huenda tabia ya mchumba wako au mpenzi wako au mumeo ikakushinda, ila kuna mtu anaiweza. Na kueleza ukweli, kuna mwanamke ambaye hapaniki haraka kama wewe, ana uwezo wa kuishi na huyo mume ambaye wewe amekushinda. Wanawake wanatofautiana uwezo. Unamuona huyo mume uliye naye, huyo mchumba uliye naye, unayeomba kila siku Mungu, ikiwezekana Muachane kwa sababu umeshindwa tabia. Kuna mwanamke yuko sehemu anaweza kuishi naye. Kuna mwanamke yuko sehemu anaweza kuishi naye. Mimi nakwambia kweli. Huenda huyo mume uliye naye unamuona mbuzi, kumbe sio mbuzi, ni keki, lakini kwa sababu tu ya akili yako imekatika sensibility fulani, hujajua namna ya kuishi naye. Kwani naomba niwaulizeni maswali. Hujawahi kuona mwanamke anakaa na mwanaume wanashindwana kabisa, ugomvi mkubwa, alafu mwanamke yule au yule mwanaume anatoka na kwenda kupata mwanamke mwingine na mwanamke anapata mume mwingine na wanaishi vizuri? Hujawahi kuona hiyo kitu? Ninaomba nisome kitabu cha Mithali sura ya 31 mlango wa 10.
Neno la Mungu linasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Hapo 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 ni adimu. Mke
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
ni nani awezaye kumuona? Bila shaka hata ninyi hamjawahi kumuona mke mwema. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Soma tena, endelea.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
11. Moyo wa mumewe humwamini.
Okay, muulize jirani yako, moyo wa mume wako unakuamini? Muulize, unaaminiwa na mmeo? Biblia inasema moyo wa mume ufanye nini? Unasikia? Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Ni nani awezaye kumuona? Ina maana huyu mke anatafutwa kwa gharama kumpata, ni kazi kumpata, ana akili kichwani. Tuendelee, endelea hapo.
Moyo wa mumewe humwamini,
Moyo wa mumewe humwamini,
wala hatakosa kupata mapato.
wala hata kosa kupata mapato. Maana yake ana pesa, anatafuta pesa. Mwanamke mwema anatafuta pesa, hata kosa kupata mapato. Tuendelee.
Humtendea mema wala si mabaya
Humtendea mema wala si mabaya.
siku zote za maisha yake.
Siku zote za maisha yake.
Hutafuta sufu na kitani,
Utafuta sufu na kitani,
hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
ufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Maana yake anafanya kazi, hakai nyumbani kumsubiri mume. Mwanamke huyu ni mfanyabiashara, sio anakaa nyumbani kusubiri pesa ya mumewe. Ukimuona mwanaume anakwambia usifanye kazi, huyo mwanaume ni shetani, anataka kukuua. Huyo mwanaume anatafuta kukuua. Kama anakwambia usifanye kazi, akulipe mshahara. Umenielewa vizuri? Kwa sababu ikitokea amekwama, inakuwaje ndani ya nyumba? Kafaje? Hebu jaribu kuwaza. Anakwambia usifanye kazi, akaunti yake ya benki huruhusiwi kuijua ina shilingi ngapi. Namba ya siri ya akaunti ya benki huruhusiwi kujua. Kila kitu amekuficha. Amenunua kiwanja hakwambii. Na akinunua kiwanja anaandika jina la mtu mwingine ambao hata umuelewi. Alafu anakwambia usifanye kazi. Huyo ni mtu mzuri. Tuendelee.
Huleta chakula chake kutoka mbali.
Mwanamke mwema huleta chakula chake kutoka mbali. Anatafuta chakula kwa ajili ya familia, asubiri mume. Sio wewe umekaa nyumbani hata uogopi, toka Januari mpaka Disemba huko nyumbani tu. Usikii kuogopa, usikii hofu ndani. Wanawake wenzako wamejifunga vitambaa kichwani, wamevaa kibwebwe, wako mitaani wanatafuta pesa, wako kwenye vikoba, amejiunga kwenye vikoba, anakuambia mimi na kikundi sehemu fulani na kikundi sehemu fulani, anafanya biashara, anaingiza pesa. Wewe umekaa nyumbani, kuja tu baba, hata Mungu hawezi kuja kwako. Mimi nakueleza kweli. Na Roho Mtakatifu anakuogopa. Anakushukiaje? Mwanamke umekaa tu. Tuendelee.
Tena huamka kabla haujaisha usiku.
Sio wewe unaamka saa 2. Anaamka kabla hakujakucha. Mwangalie mwenzako, muulize unaamka saa ngapi? Mwambie saa 2, ndio maana unavimba uso. Anaamka muda umeenda saa 2. Na kuamka mpaka amka akae kitandani. Akae muda mrefu kidogo pale mpaka internet isome. Ni dakika 20. Tuendelee hapo.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Sifa za mwanamke mwema. Mwangalie jirani yako uliye naye, kama ni mke mwenzio au mwanamke, muulize hizo sifa unazo? Unataka kuolewa, hizo sifa unazo?
Mwambie usitudanganye, hizo sifa unazo. Kwa kizazi hiki cha YouTube, cha TikTok, Instagram, Facebook, hiki kizazi hiki, kama hauko hivi, kama mwanamke wa Kibiblia huwezi kutoboa. Mimi nakueleza hutatoboa. Lakini mahusiano ya sasa hivi watu wanazoana. Binti amechoka kukaa nyumbani, anakwenda kwenye chumba cha kaka, anamuona madam tu amefika pale, amekuta kuna TV pale, kuna makochi mazuri, kuna sebule nzuri, chumba na sebule, amejipanga vya kutosha. Akiingia mle ndani anaona sasa hapa ndo natakiwa hiyo nyumbani kwangu. Anakuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, anakuambia sitaki kwenda nyumbani, hapa hapa. Na akiona unamfukuza fukuza, anaamua kutegeshea mimba. Ili ndani ya siku tatu, ndani ya miezi mitatu, miezi miwili, mwezi mmoja, anakuambia nina mimba yako. Utamkataa, utamwambia njoo uishi. Ndiyo maisha yanavyokuwa. Unakuta watu wanaoana hata hawajuani. Hawajuani tabia, hawajuani kabisa. Inakuja kuleta matatizo kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Sasa mtu wa namna ile wanakuja kanisani, baba niombee mahusiano yangu ni magumu. Hukumjua mwenzako mwanzo, ulitakiwa umjue mapema. Usiolewe na mtu kwa sababu kwenu hakuna pesa, unakwenda kutafuta pesa kwa sababu umeona na kitu fulani. Jambo la kwanza unatakiwa kujua moyo wa yule anayekuoa, ana moyo wa namna gani, anaweza kukutunza? Nenda pole pole, mwangalie. Kuna wanawake wengine akipigwa kofi anaangalia kwanza, nipigia nini sasa tena? Anapigwa kofi lingine la pili, anampisha mwanaume kidogo, anasogea pembeni, unamwona yuko hivi, anafuata kupigwa tena teke. Nisamee mume wangu, nisamee, nisamee mume wangu, utaniua mwenzio. Mume wangu utaniua. Angalia tu aka kamwili kenyewe kamuujiza, mume wangu utaniua. Nisamee mume wangu, nisamee. Yaishe basi, yaishe. Haya basi yaishe mume wangu, yaishe. Siongei tena, siongei tena. Anakuwa kimya kama maji yaliyokaa mtungini. Kuna mwanamke mwingine akipigwa kofi la kwanza, hey! Kwa taarifa yako baba yangu hajawahi kunipiga. Huku nizaa wewe, kawapiga malaya zako. Kawapiga malaya, niache. Hey. Kofi hili Mama Koku wa nyumba ya jirani, Mama Beata, wote wanakuja. We mama, we mama, Mama Blandina, kuna nini mnaoana, mtauana? Kumbe ni kofi hili. Ataongea maneno mpaka ya mwaka 1954. Shusha tempa, shushe. Weka moyo chini. Shuka, shuka. Mumeo, unakumbuka yule mchumba alikuacha kwa sababu tu ya kumtamkia neno baya. Mwanaume amekwambia sina pesa, nyamaza kimya. Na sheria za Wakristo kwenye swala la mahusiano ni sheria mbovu kabisa. Kanisani unaambiwa hivi, yani ukimpata mchumba na unatakiwa uende kwa pasta, alafu aitwe, muongelee mbele ya pasta, mkubaliane, umempenda, nimempenda. Hamruhusiwi kukutana. Mkitaka kuoana mwende kwa kuonana mwende kwa pasta au mkaombe kibali kwa mchungaji. Asilimia kubwa iko hivyo kwenye makanisa. Alafu mnakaa, huyu anakaa kona ya Bwiru na yule anakaa PPF. Hamruhusiwi kuonana. Ikitokea tu mmekutana, wamewakuta mko sehemu mmesimama, ni kesi kubwa kanisani. Mlikuwa mnafanya nini jinsia mbili tofauti? Alafu wale wanapelekwa, wale wanapelekwa, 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 inafikia hatua ya kufunga ndoa. Wanakuja kufungishwa ndoa watu ambao hawajuani, hawajuani. Yaani huyu hamjui mwenzake ana tabia zipi, hawajuani. Na ndio maana ukifuatilia ndoa za Wakristo nyingi zinavunjika kuliko unavyofikiria. Huwezi kuoana na mtu ambaye humjui. Alafu anakuja kuoana, wanafungishwa ndoa, wanapewa mpaka vyeti vya ndoa. Chukua cheti cha ndoa, Cheti cha ndoa, unapewaje cheti cha ndoa na wakati hujaishi na huyo mwenzako kamjua? Ninachokijua mimi, mtu anapotakiwa kupewa cheti, anapewa cheti baada ya kuhitimu, si ndio? Unatakiwa upewe cheti baada ya kuhitimu mafunzo, si ndio? Jaribu kuangalia kwenye maajabu ya ndoa, watu wanapewa cheti kabla hawajahitimu bado. Cheti cha ndoa, cheti cha ndoa, cheti chako, cheti chako. Mungu awabariki sana. Watakiwa wapewe cheti cha ndoa, wameshaishi pamoja, wamevuka vikwazo fulani. Mimi naongea ukweli na kueleza ukweli. Ndoa ile kudumu itakuwa kazi kubwa kulingana na namna ambavyo hawa watu hawajuani. Unakutana na binti, wataalamu wanasema hivi, mwanamke yeyote ili aweze kukaa na mwanaume vizuri lazima ubebe tabia za wale makahaba. Kahaba ana tabia gani kwa mfano? Kahaba ni mwanamke muda wote ni msafi. Kahaba ni mtu anapenda urembo, anapenda urembo. Kahaba chumbani hana aibu mbele ya mumewe. Kahaba anajua ni mavazi gani ya kumtega mwanaume na ni mavazi gani ya kuvaa mbele ya mkwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Lazima ubebe zile tabia, yani ubebe ile kacha ile. Na ndio maana makahaba wanafanya vile vitu wakijua wanaume wanapenda. Mungu anakuja kutusaidia kwenye mahusiano baada ya kuwa tumefundishwa mambo kama haya na tumejua. Baada ya kujua, Mungu anatumia mafundisho haya haya kukusaidia kujua namna ya kuishi na mkeo, kukusaidia kujua namna ya kuishi na mumeo. Sasa hivi ukimuomba Mungu akusaidie, atakusaidia kwa sababu kuna mahali ulikuwa unakosea, sasa hivi unafahamu namna ya kutenda. Dunia imebadilika tayari na huwezi kuirudisha nyuma. Nyakati zimebadilika. Huwezi kuishi kama miaka iliyopita. Ishi kama ulimwengu unavyokwenda, maadamu hutendi dhambi. Nani amenielewa nilichokisema? Inua mkono wako juu, sema: Baba Mtakatifu, moyo wangu umeelewa. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu nisaidie. Amen.